Kwa hiyo nipende kutoa pongezi kubwa sana kwa Pacify Organic Pads kwa kuangalia kwa namna chanya namna gani mnaweza mkaleta bidhaa sokoni, lakini mkahakikisha pia mnatoa elimu. Nitoe pia pongezi kwa mwandishi wa kitabu cha Shangwe. Niko very curious kukisoma na kukijua. Hongera sana. Tuko kwenye jamii ambayo tunamempower sana mtoto wa kike. Tukiangalia hata rais wetu sisi ni mwanamke. Kuna namna lazima tuwaandae saikolojia zao ziwe salama ili kufika katika nafasi kama zile. Pengine sio urahisi, chochote ambacho yeye amejaliwa kuwa bora katika hicho. Kuna mainjinia, kuna mapilot wa kike, kuna sisi waigizaji wa kike, kuna waimbaji wa kike kwenye fani tofauti tofauti. Pengine atakuja na yeye ku own Pacify ya aina nyingine. Kwa hiyo tuko katika kipindi ambacho tunahitaji elimu kubwa kwa mtoto wa kike. Tusiinvest tu kwenye elimu ya darasani. Kuna vitu vingi vinavyochangia hii elimu yake ya darasani kuwa sawa, na kimojawapo ni hedhi salama. Ninaweza kusema leo ni mwanzo wa kurasa mpya, si kwa Pacify Organic Pad tu, bali ni kwa maendeleo ya mwanamke kiujumla, na ajenda yetu kuu ni hedhi salama. Kama walivyosema mwanzilishi lakini pia na mwandishi wa Shangwe kwamba huu ni mwanzo tu, tutaenda kwenye mashule, tutatoa elimu kwenye mashule, tutatoa pads kwenye mashule, tutafanya vitu vingi sana ambavyo vitachangia jamii yetu kupata elimu ya hedhi salama. Kwa hiyo kikubwa tunachohitaji kwa Watanzania, kikubwa tunachoomba kwa Watanzania ni support katika product yetu hii ya Pacify Organic Pads. Sasa basi, nisiwe muongeaji sana, maana na mimi siku hizi na sijui nataka kuwa mchungaji. Nije moja kwa moja kwenye kwa nini ununue Pacify Pad. Kwa nini hii ndio iwe bidhaa yako kama mwanadada, mwanamama, mtoto wa kike. Lakini kama ilivyosema katibu, yeye ni baba. Pengine mama akitaka pad inabidi hela itoke mfukoni kwake, au kama ana mtoto wake wa kike, dada, nani nani anahitaji pads, hela kwa ajili gani? Wewe kama pia baba, kaka, unapoiona hii pads uvutiwe kuichukua na kumpelekea mtu wako wa karibu yoyote. Nitatoa sababu chache tu, lakini mimi kabla ya kufanya kazi na mtu yoyote huwaga ninachukua bidhaa, ninaihakikisha kwanza, na ninaweza kusema kwa Pacify Organic Pads ni 10 over 10 minus nothing. Ni bidhaa iliyojitosheleza, ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri. Lakini pia kilichonifurahisha zaidi ni bei ambayo kila Mtanzania anaweza akaiafford. Tuna, kama alivyosema katibu pale, hivi vitu vina gharama. Kutoa huko vilipo kuleta hapa, kuna kodi ya ongezeko ya thamani, lakini Pacify waliangalia hivi vyote, lakini wakasema bado tutaweka bei ambayo Mtanzania yoyote anaweza akaiafford, kwa sababu hii sio, mimi nasemaga kuna vitu vya anasa, yani kuna vitu sio lazima sana kununua, ila unanunua tu labda pengine tu unajisikia, lakini hii ni lazima, yani ni lazima, ni lazima ununue. Hata kama we ni mwanaume, kwenye mzunguko wako lazima tu kuna mtu atahitaji hii. Kwa hiyo kama kitu kina ulazima hivyo, unaangalia namna ambayo kila binadamu anaweza akaipata. Sasa miongoni mwa sifa chache za taulo yetu ya kike ya Pacify Organic Pads, kwanza ni salama, nikimaanisha kwamba zina uwezo wa kunyonya na kuhifadhi unyevu na kukuacha ukiwa mkavu muda wote. Lakini pili, zina kiwango cha juu cha ubora cha kumstiri mwanamke. Kwanza kwenye hiyo hazina harufu kali. Kuna pengine kuna aina ya product unaweza kukuta labda, unajua saa ingine tunapoenda na maendeleo, mtu anataka kunogesha hiki kunogesha hiki, to a point tunapoteza maana ya kitu chenyewe. Lakini hizi hazina harufu kali, zina kiwango cha juu cha usafi, ni laini na inalinda ngozi yako. Mara nyingi tukiwaga katika hicho kipindi cha hedhi wanawake, ni kipindi cha siku kadhaa, na ukiangalia pia tumebarikiwa aina fulani ya weather nchini kwetu, kwa hiyo inakuwa ni joto, lakini hii kitambaa chake ni kilaini, imetengenezwa kwa pamba kwanza, si kitambaa. Kwa hiyo it's very soft, it's very natural, haiwezi kutoa mchubuko wa aina yoyote. Lakini Pacify ni rafiki wa mazingira. Tumejitolea kudumisha na kuhifadhi mazingira.
Pedi zetu zimetengenezwa kwa pamba na nyenzo zinazoweza kuoza. Aliongelea hapa katibu kwamba sawa, saa nyingine tunatafuta namna fulani, pengine zinafukiwa zinaenda kwenye uchafu, lakini kwa namna yoyote ambayo ukihifadhi katika, ukiitupa katika njia iliyo salama, pedi zetu zinaweza kuharibika, kwa hiyo hazitoendelea kuwa alive wala kuleta matatizo yoyote katika jamii. Lakini pia tuna size au ukubwa wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kila rika litapata kutokana na yeye anavyoona size gani itamfuata. Lakini kikubwa zaidi ni hicho nilichokiongelea hapo awali, bei zetu ni rafiki kabisa. Lakini pia japo tunaanza, lakini tuhakikishie Pacify mtaipata sehemu yoyote. Tayari imeshatawanyika maeneo mengi ya nchi yetu na tunategemea kwenda mbali na mbali zaidi. Kikubwa tunachohitaji ni support yenu, na nina uhakika, mnajua mimi sitoagi boko. Yaani sijawahi kutoa boko, sijawahi kujiengage na brand ambayo ina masahara. Nina uhakika utakapoanza kutumia Pacify Organic Pads au pengine ukamnunulia mke wako, mtoto wako, ndugu yako, basi itakuwa tena ndio ushakuwa mteja wetu. Karibuni sana, asanteni sana na muwe na siku njema.
Naitwa Mariam Mbano, ni mkurugenzi wa taasisi ya Moms Relationship Hub, taasisi ambayo inahusu uhusiano, familia, kuunganisha wenza, kusaidia wahitaji na afya ya akili. Lakini pia mimi ni wakili na pia ni mwandishi. Na kwa muktadha wa tukio letu la leo, tutazungumzia kitabu chetu cha Shangwe. Hichi ni kitabu ambacho nimeandika mimi Mariam Mbano na waandishi wenzangu wawili, Mohamed Hami pamoja na Hamisi Kibari. Ambacho hichi kitabu ni kitabu ambacho cha kiutafiti. Kinazungumzia kwa upana wake, ni simulizi ambayo inamzungumzia binti ambaye ni Shangwe, na inazungumzia changamoto ambazo wanakutana nazo mabinti ambao wako kwenye rika bale. Yaani kuna kile kipindi ambacho binti anakuwa anapevuka. Naamini humu ndani kila mtu tukimuuliza ana story ambayo anaweza kuzungumzia kuhusu binti. Wapo watu wengi walikuwa wanaona mabinti darasani wamechafuka, labda shuleni ama sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo hichi kitabu kinaibua changamoto kama hiyo na changamoto nyingine nyingi, na kimebezi kwenye maeneo ambayo elimu ya hedhi salama bado haijafika na bado haijachukuliwa kwa upana, na bado inakuwa iko affected na mila na tamaduni, kwa sababu sisi kama Watanzania naamini kwamba wengi wetu tunaamini kwamba hedhi ni siri. Kwa hiyo ni kitu ambacho unakuta binti mpaka anaingia kwenye hedhi bado hajaweza kupewa ile elimu sahihi ya hedhi salama. Kwa hiyo binti Shangwe ambao ndo mhusika mkuu katika hichi kitabu, yeye anazungumzia changamoto ambazo yeye alikutana nazo wakati anapata hedhi kwa mara ya kwanza, na alikuwa hajui kitu chochote kuhusu hedhi. Kwa zile changamoto ambazo amekutana nazo akaona hapana, wanawake wengine na wasichana wengine ambao wako kwenye rika bale hawapaswi kupitia changamoto ambazo mimi nimezipitia, kwa sababu wakati anatafuta kujistiri baada ya kuwa amechafuka, ni story ambayo imebase kwenye kijiji, akawa amekutana na changamoto nyingi, ametaka kuumwa na nyoka, mara ametaka kubakwa, watu wamemcheka wanafunzi wenzie, na pengine hata humu wapo watu ambao walicheka wanafunzi wenzao wakati walipopata hedhi kwa mara ya kwanza au wakati wamechafuka. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa kitabu ambao tuna deal na masuala ya kijamii, hichi kitabu ni zao la kitabu chetu kingine kinaitwa Maji Mandiga. Kwa wakati tunafanya tafiti za Maji Mandiga ndo tukakutana na stories nyingi ambazo zikatuinspire kuandika hichi kitabu. Na ni waandishi ambao tumepata tuzo mbalimbali za kitaifa na kimataifa, na tunawashukuru partners wetu Pacify kwa kushirikiana nasi kutoa elimu ya hedhi salama kwa jamii, lakini pia kwa kutuletea pedi zenye ubora wa hali ya juu. Mimi ni mmoja wa watu ambao nimeshatumia pedi zao, yani pedi zao ni